Tusalie eneo la Pwani ambapo jamii zote zinazoishi katika ukanda wa Pwani zimetakiwa kuacha siasa za kikabila na badala yake zishikane ili kufanikisha umoja na uwiano ili kufanikisha maendeleo katika kaunti hizo. Akizungumza wakati wa mkutano na viongozi wa kidini kaunti ya Mombasa, mshauri wa rais katika masuala ya kisiasa Karisa Nzai amesema kuwa ukanda wa Pwani unahitaji umoja ili kufanikisha maendeleo katika eneo hilo.
Pastors wote wapo, watumishi wa chuo mbalimbali chini ya hao watumishi.
Here. And also we do want to have our vision, that is to reach out to the society through the gospel and
Kama tuwasherekee wote hao.
Serikali kupitia Wizara ya Madini na Uchumi Samawati imetoa kima cha shilingi milioni 10 kwa wakazi wa eneo la Kishushe kutokana na uchimbaji wa madini ya chuma ya iron ore. Aidha, serikali imesisitiza wawekezaji kutimiza masharti yote yanayostahili. Hezron Kimari na taarifa hiyo.
Naam, serikali kuu kupitia Wizara ya Madini na Uchumi Samawati imeweza kupeana hundi ya takriban milioni 20 kwa wakazi wa Kishushe, hii ikiwa tu ni baadhi ama ni kutokana na fedha ambazo zimekuwa zikilipwa na mwekezaji wa uchimbaji wa machuma aina iron ore katika eneo hili la Kishushe ambaye anatambulika kama Samruda Resources. Na tutakuwa tunapata tu fursa ya kusikia kauli za viongozi akiwemo waziri wa madini Salim Mvurya, vile vile gavana, na baadhi tu ya kauli za wananchi kuhusiana na vipi ambavyo wanatarajia kupangilia matumizi ama fedha hizi zitaenda kuwasaidia vipi wakazi wa eneo hili.
Wewe na mimi na sote tulioko hapa ni watu ambao tunaishi nchi inaitwa Pwani. Na sisi Pwani mara nyingi huwa tunavamiwa sana na mabwenyenye. Nilikuwa nimeketi hapa nikisema hii ni shamba yangu, ninaenda kuchimba madini, lakini kesho na kesho kutwa nikiamuka ninapata mtu akikuja juu akiniambia, niko na kibali, ondoka hapa ufanye kazi. Kwa hivyo nakuomba, ikiwa itatokea mambo kama hayo, sisi ututetee hapo juu, hatutakubali. Na yote yule ambaye ataingia kufanya kazi hapo ndani lazima apitie kwa mtu akishushe, tukubaliane ama tukatae. Sisi ndio wenye nchi na ndio wenye nguvu. Tuseme yes, tuseme la.
Kikao kilikuwa tarehe 18 mwezi wa 8 ndio tuweza kutoa mapendekezo yetu. Wananchi walisema kuna groups ambazo ziko kwa jamii waweze kupewa hiyo pesa waendeleze mradi yao ya mbuzi na kuku. Mradi mwingine wakapendekeza tuweze kuletewa maji ya mzima, na pia kuna boreholes ambazo zimechimbwa Kishushe tuweze kununua machine ya kuosha hayo maji. Na pia wengine wakasema kwamba vijiji vigawanywe, yani vigawanywe hiyo pesa. Kuna vijiji havina mitengo ili waweze kupata mtengo nafasi za kukaa. Na baadhi ya wananchi wakasema pesa hiyo igawanywe kwa kila mmoja aliyefikisha miaka 15, miaka 18 na kuendelea.
Mkiwa hamna hela, hii Taita Taveta Development Investment Development Corporation ndio mnafanya nao kwa pamoja, mnakula profit nusu na county inakula nusu na serikali kuu inakula sehemu yao. Mimi nilikuwa nasema hivi, watu wote, wafadhili wote ambao wanafanya kazi hapa na wanapeleka raw material kama iron ore, wanaichukua ya chuma na kupeleka sijui ni Devki ama wapi. Kama ni quartz wanachukua wanapeleka ikiwa raw. Sisi twasema county iko na uwezo wa kushikana na wananchi wake. Mtu yoyote ambaye tunamuita investor, tunataka aweke kiwanda hapa hapa, tunataka aweke kiwanda kama ni hiyo ya raw material, mwananchi na county watafanya hiyo kazi kwa pamoja. Ile hela ni yao.
Siku ya leo tunataka mwenye anafanya mining in Kenya lazima awe ameandikisha hii Community Development Agreement Committee na wananchi mahali anafanyia hiyo mining. Na hiyo committee lazima iwe inaketi inachukua ile kiwango ambao wanastahili kuchukua, na hapa ni 1%. Kwa mfano yule mining ambayo atakuwa akifanya mining hapa Kishushe kila mwaka ama kila mwezi, ile uzo, the sales ambayo ameuza, lazima apeane 1% to the community, na hiyo 1% ndio ambayo hiyo committee inaketi kugawa. Ya pili, kuna ile 10% ambayo inaokotwa kutoka kwa royalties.
Waziri, niseme tu kwamba serikali ambayo uko ndani ya Kenya Kwanza ndio imetupatia ahadi kadhaa. Na ahadi moja ambayo naikumbuka tena vizuri, nimesemwa na MCA hapa, na kwamba wananchi waingie mbugani wachimbe madini. Hapa na mbuga ya Tsavo hatuko mbali. Na hawa wananchi wanajua mahali madini yako ndani ya Tsavo. So tunatamani sana wakati mnafanya ile sheria ama ule mpango wa kujaribu kuona vile tutaingia ndani ya Tsavo kuchimba mawe, hawa wananchi wa Kishushe wasisahaulike. Na wao wapatiwe hizo nguvu ya kufanya nini, ya kuingia huko ndani. Niwapongeze sana Artisanal Miners kwa sababu tayari nimeambiwa mmeanza mpango wa cooperative, wawe na wako na CBO na sasa nataka kwenda the next level, sababu serikali sana inataka tuwe na cooperative. Na kwa sababu mama amesema kwamba ni wamekuwa watu wengi, kama tunaweza wawezesha hata wawe na cooperatives mbili wao wenyewe.
Na ndio maana hivi sasa tunatengeneza sera ambayo tunaita Mineral Value Addition and Processing, ili kila anayechimba madini, wale wawekezaji wakubwa wahakikishe pia wameweka kampuni hapa Kenya ya kusafisha na kuajiri vijana wetu. Kwa hivyo Mheshimiwa Mwashako, hiyo mambo tuko sawa na wewe kabisa. Na ndio maana katika mwaka ujao kuanzia Januari na mwezi wa pili tutaanza kufungua kiwanda mpya kule Elgeyo Marakwet ya Fluorspar. Alafu tunafungua ingine kule Vihiga ya granite. Alafu tunafungua ingine ya dhahabu. Na hapa kwenu, mbali na kwamba Mheshimiwa Rais alifungua ile Gemstone Center, tunataka kuwa na mfumo wa kuiboresha zaidi.
Na kama ulivyosikia kauli za waziri wa madini Salim Mvurya ni kwamba bado serikali inashikilia kwamba kampuni zote ama wawekezaji wote ambao wanaendeleza shughuli zao za uchimbaji wa madini katika taifa hili lazima wahakikishe wameweza kutimiza vigezo vyote ili kuhakikisha serikali haipati hasara. Vile vile pia mwananchi wa kawaida ambapo shughuli za uchimbaji wa madini zinafanyika pia anaendelea kufaidika. Naam, nikiripotia KTN News kutoka Kishushe, mimi ni Hezron Kimari.
Shukran sana Hezron Kimari, kwa kweli hiyo ni habari njema kwa wakazi wa Kishushe. Tuangazie swala lingine ambapo swala la mimba za mapema limekuwa donda sugu.